Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, kwa kumlekea Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Kisha fursa hii nitumie kwa kuwashukuru nyote mnaofuatilia makala yangu kila wakati tunapotoa, na mnanipa moyo sana, kwa sababu naona mnaendelea kujisajili, na bado nawaomba muzidi kujisajili na kushawishi wenzenu wajisajili, kwa sababu moja tu, kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo unaweza kupata ukweli kuhusu historia na mambo mengi ya pwani, lakini si kwa njia ya barazani au maskani. Ni mahali ambapo tunapozungumza jambo tunahakikisha tunalithibitisha kwa stakabadhi, nyaraka ama kumbukumbu zinazoaminika. Na hili ni wewe ndio utaeleza iwapo ni kweli au si kweli. Mwisho kabisa, nitumie fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kuwakaribisha nyote tuandamane pamoja kwenye haya ambayo ni makala ya pili ya athari za utawala wa usultani kwenye eneo la mwambao wa pwani ya Kenya. Kwenye makala ya kwanza, na kama ilivyo kawaida, yalikuwa ni ya utangulizi, kwa hivyo mambo mengi huwa tunagusa kwa mukhtasar tu, kwa ufupi, ili kukutia hamu upate kufuatilia, ili upate kuja kuona yaliyo ndani. Leo nataka kuzungumza yaliyo ndani, lakini kabla ya kuingia kwenye yaliyo ndani, nataka kuonya tu na kuwataradhilia nyote mnaoangalia kwamba kama nilivyosema kwenye makala ya kwanza, mengi watu wamesema, lakini sioni kama wanatoa ushahidi. Mimi nitatoa ushahidi na nakuomba usikubaliane na mimi. Ukishauona na wewe fanya utafiti wako ili uangalie ushahidi ni wa kweli au ni wa uongo. Wengi wamejikita kwenye aidha kuchukia usultani na jamii yake yote au kuwapenda kipofupofu bila ya kujua uhakika wa mambo yalivyokuwa wakati wa utawala wao. Kwetu kuna ushahidi mwingi. Nikisema kwetu namaanisha kwenye mwambao huu wa pwani, kutoka sehemu za Lamu huku, visiwa vilivyokuwa Amu kule, Pate, Rasini au ukipenda Faza, uje mpaka Malindi, Mambrui, mpaka ufike Kilifi, Mombasa, uende mpaka ufike Vanga huku na Shimoni, utaona mambo mengi ambayo ni mambo yanayochukiza sana ukiwa wajua nani walioyafanya. Lakini je, sultani alifanya mambo haya peke yake? Taban hakufanya peke yake. Je, hakuna wenyeji pia humu walioshirikiana kwa kupenda kujipendekeza kwa sultani na wao wakawa watachangia kwenye kutendekeza yale yaliyokuwa yakitokea kwenye sehemu hii? Je, na wenyeji wa humu hawakutangia kwenye kuendeleza pia yale yaliyotokea, yaliyokuwa yakifanywa na sultani na mawakala wake, nikimaanisha wale waliokuwa kwenye hatamu za uongozi na mamlaka ya kusimamia uongozi wa sultani kwenye maeneo tofauti ya ufuo huu wa Afrika Mashariki. Upande mwingine tunaulizana, je, sultani baada ya kushikana na Waingereza walifanya yapi? Na Stambuli, ukitaka kutueleza mambo haya waweza kututhibitishia? Na mimi najibu naam, naweza kuthibitisha. Ni wewe tu utulie kwa makini, ufuatilie makala haya, na si leo tu, na siku zijazo, kwa sababu niliwaahidi kwamba nitaingia ndani kwenye makala haya na kuwapa ukweli ulivyokuwa, sio vile watu wanavyowaeleza watakavyo wao, na hawawezi kuthibitisha yale wanayoyasema. Wengi katika waliopewa mamlaka kusimamia utawala kwenye maeneo haya wametumia fursa yao kwa kuwaghadhabisha wenyeji, kwa kuwatweza hadhi zao wenyeji, kwa kuuza ardhi bila kushauriana na wenyeji, na hata kama kulikuwa na mikataba baina ya wenyeji halisi wa maeneo haya na sultani, Baada ya sultani kupata nguvu ya Mwingereza alijisahau, na wanawe waliokuja, kwa mfano Barghashi, aliweza kuchukua mamlaka yale na akapita mipaka, akafanya atakavyo, akawapa mamlaka Waingereza bila kushauriana na wenyeji halisi wa eneo hili, na wale Waingereza wakafanya watakavyo. Na walipokuwa washapendekeza kwa sultani na sultani kupendekeza kwa Waingereza, wakawa wakata shauri wao wenyewe bila ya kutaka rai ya wenyeji. Hapa ndipo palipo na udhaifu na mapungufu upande wa utawala wa sultani, na athari zake kwa wenyeji ndio mbaya zaidi hadi kufikia hivi leo. Lakini hebu subiri kidogo, kabla hatuja kwenda mbali, nataka kukumbusha tu kuwa mara nyingi nishawahi kueleza kuhusu mapatano baina ya wazee wetu na sultani aliyekuwa amechukua mamlaka hayo mara ya kwanza, ambao ni wa kutoka kwenye jamii ya Ali Arubi, na baadaye akapenduliwa na jamii ya Albusaidi. Mikataba waliokuwa nayo miwili, na nikakwambia kwamba mkataba wa kwanza ni mwaka 1832, kisha kuna mkataba wa 1835 na mwaka 1837. Lakini ili kuyaelewa haya mambo kama yapaswavyo kueleweka, ni muhimu sana turudi nyuma mpaka pale ilipotokea kifo cha aliyekuwa sultani wakati huo, Said Said. Mwaka 1856 wanayo wawili, Majid bin Said na Thuwain bin Said, walizozana kuhusu nani atakayekuwa mrathi. Na katika video zangu za awali nimegusia mambo haya kwa kueleza namna gani aliyekuwa mwakilishi wa kampuni ya British East India ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Lord Canning alivyoweza kuingilia kati kutokana na mapatano yake yeye Said Said na Waingereza, na akaweza kusimamia namna gani wanayo wawili Majid bin Said na Thuwain bin Said watagawanya urathi wa baba yao. Hawa ndugu wawili waligawanya Zanzibar na Oman kuwa maeneo mawili tofauti. Thuwain bin Said akawa sultani wa Oman na Majid bin Said akawa sultani wa Zanzibar. Katika miaka 14 ya utawala wake, Majid aliweza kujikita zaidi kwenye biashara ya utumwa, na mrathi wake ambaye ndio Said Barghash tunayemjadili akaweza kutumiwa na Waingereza katika kuweza kupiga marufuku biashara ya utumwa nchini Zanzibar, na yeye ndio anayesifika zaidi kwa kuendeleza nchi ya Zanzibar kwa kiwango kikubwa baada ya kuchukua usultani. Aliyechukua usultani akawa sultani wa tatu ni Khalifa bin Said, ambaye yeye pia aliendeleza maendeleo ya kuweza kumaliza biashara ya utumwa mpaka mwaka 1886 Sultani wa Zanzibar aliweza kuwa na ujasiri wa kumudu sehemu kubwa ya ufuo wa Afrika Mashariki uliokuwa ukijulikana kwa jina la Zanj, na ndia zake zote za kibiashara kwenye eneo hilo, ambayo iliweza kufikia sehemu ya Kindu, nchi ambayo iko sehemu za Kongo kule. Mimi nachukua fursa hii kuja na wewe kwenye kujadili mambo haya. Na katika kujadili mambo haya simaanishi kwamba hakuna anayeelewa kuliko mimi, hakuna aliyesoma kuliko mimi, hakuna wataalamu kuliko mimi. La, naamini wako watu wajuao kuliko mimi, lakini hapa hatutukanani, hatutwezani hadhi, hatuambizani maneno yasiyokuwa. Tunajaribu kutumia ustaarabu, uadilifu, dasturi za kuzungumza kama wapwani na kujieleza bila ya kumtenza nguvu mwenzangu yoyote. Ndio ukaona nimeamua kutumia ushahidi unaoaminika, na wewe ukitaka kunijibu tumia ushahidi unaoaminika, ili anayetufuatilia na kutaka kujifunza awe ataweza kutaarifika, ataweza kuelimika na kuweza kueleza mambo haya kama yapaswavyo kuelezwa, Sivyo wapendavyo baadhi ya watu kusikia yakielezwa. Baada ya kukueleza kuhusu Sayyid Barghash na namna mirathi ya Sayyid Said ilivyopitia kwenye misukosuko baina ya watoto wake, sasa naja kwenye mtu mwingine au kundi jingine lililoteza dori kubwa kwenye kusababisha eneo hili la mwambao wa pwani kuwa hivi lilivyo. Kundi hili lilikuwa likijulikana kwa jina la British East Africa. Na British East Africa lilikuwa na watu wawili muhimu sana, ambaye ni William Mackinnon na mwenzake akijulikana kwa jina la Mackenzie. Hii ilikuwa ni kampuni kwanza, kama vile siku zote wazungu wanavyotuchezea akili na wakatuletea watu wakatuambia ni wavumbuzi. Tangu wakati wa Vasco da Gama kukaja kina Livingstone na kina Stanley na kina Speke na kina Rebmann na Ludwig Krapf, wote tukaambiwa ni wavumbuzi. Baada yao na kupeleka wao habari zao kule kwao, walikuja watu kufungua kampuni, kwa sababu kulikuwa na matukio Ulaya ambayo yalikuwa yanasababisha kuwa kuna umuhimu wa kuwa na kampuni, na haya ndio yaliyosababisha ardhi nyingi kutwaliwa humu makwetu. British East Africa walikuja na baada ya muda wakapata hati au wakapata ruhusa kutoka kwa milki ya Uingereza kuwakilisha milki hiyo. British East Africa waliweza kuwa Imperial British East Africa, na hati yenyewe waliopawa ni kama hivi unavyoiona kwenye ushahidi tunaokuonesha hivi sasa. Na hawa baada ya kuja na kuweza kumshawishi Barghash umuhimu wa yeye kufanya kazi na wao, na Barghash naye alitoa hati ya kuwapa uhuru wale wa kufanya atakavyo kwa niaba yake yeye. Na ili kukuthibitishia, kama nilivyoahidi pale awali kwenye utangulizi, natumia nyaraka na kumbukumbu ambazo ziko kwenye vitabu vyao wenyewe. Hayo unayoona maandishi yako kwenye kitabu cha Imperial British East Africa, kitabu ambacho mwandishi ni Mr. William Mackinnon. Na naomba kwa hisani yako uandamane nami uangalie ruhusa hii aliyotoa Sayyid Barghash bin Said Sultan wa Zanzibar kuwapa Imperial British East Africa baada ya kupawa cheti wale au hati ya kuwakilisha milki ya Uingereza huku kwetu. Naomba ujiulize baada ukishafahamu, je, Sayyid Barghash alishauriana na wazee wetu au alijisahaulisha mapatano na mikataba baina ya wazee na wazazi wake na akafanya atakavyo yeye wakati atakapo yeye? Tulia kwa makini, andamana nami nikikusomea. Kumbukumbu hizi ziko kwenye appendix nambari 1. Concession given by the Sultan of Zanzibar to the British East African Association. Ufunguzi wa maneno haya. His Highness the Sayyid Barghash bin Said Sultan of Zanzibar and its East African dependencies hereby grants the following concessions for a term of 50 years to the corporation or association under the presidency of Mr. William Mackinnon, hereinafter to be called the British East African Association or the association, who, on their part, agree to accept the accompanying obligations. Article 1. His Highness the Sultan makes over to the British East African Association all the power which he possesses on the mainland, in the Mrima, and in all his territories and dependencies from Wanga to Kipini inclusive. The whole administration of which he concedes to and places in their hands to be carried out in His Highness's name and under his flag, and subject to His Highness's sovereign rights. But it is understood that the association is to be responsible for all the affairs and administration of that part of His Highness's dominions included in this concession.
And that His Highness the Sultan shall not be liable for any expenses connected with the same, nor for any war or dia, blood money, or for any claims arising therefrom, none of which His Highness shall be called upon to settle. No other but themselves shall have the right of purchasing public lands on the mainland or anywhere in His Highness's territories, possessions or dependencies, within the limits above named, except through them, as is the case now with His Highness. He also grants to the association or to their representatives the faculty of levying taxes upon the people of the mainland within the limits above named. His Highness further agrees to do all acts and deeds that may be necessary to give full effect to the terms of this concession, to aid and support the association or their representatives with all his authority and force, so as to secure to them the rights and powers hereby granted. It is further agreed upon by the contracting parties that nothing contained in the following articles of concession shall in any way infringe or lessen the rights accorded by His Highness to the subjects or citizens of Great Britain, the United States of America, France, Germany, or any other foreign powers having treaty relations with His Highness, or the obligations which are or may be imposed upon him by his adhesion to the Berlin General Act. Article 2. His Highness authorizes the association or their representatives to appoint in his name and on his behalf commissioners to administer any districts in His Highness's possession included in the limit of territories named above, except as hereinafter provided, to appoint such subordinate officers as may be required, to pass laws for the government of districts, to establish courts of justice, and generally to adopt such measures as may be necessary for the protection of the districts and interests under their rule. His Highness further not authorizes and the association or their representatives to make treaties with subordinate and other native chiefs, such treaties and engagements to be ratified and confirmed by him in such cases as they are made in the name of His Highness. His Highness also agrees to cede to the association or to their representatives all the rights which he himself possesses over the lands in the whole of his territory on the mainland of Africa within the limits of this concession, only excepting the private lands or shambas, and gives the association all forts and unoccupied public buildings, excepting such buildings as His Highness may wish to retain for his own private use. A schedule of such buildings, plantation or properties to be drawn up and agreed to between His Highness and the association. Further, he authorizes them to acquire and regulate the occupation of all lands not yet occupied, to levy and collect local or other taxes, dues and tolls, do all these and such other acts as may be necessary for the maintenance and support of such local governments, forces, administration of justice, the making and improving of roads or water communication, or other public works, defensive or otherwise, and for the liquidation of debts and payment of interest upon capital expended. The judges shall be appointed by the association or their representatives subject to the Sultan's approval, but all kadhis shall be nominated by His Highness. Pana tofauti kubwa ya mimi kusema mupendayo kusikia na kusema mupaswayo kusikia. Mimi napendelea kusema mupaswayo kusikia, lakini kwa sababu ya kujua dasturi zilizoko na uzoefu ulioko katika jamii zetu, ndio nimeamua kwamba kila nitakalosema niwe nitalitolea ushahidi. Kama sina ushahidi wa kuaminika, siwezi kusema neno lolote. Narudia, sultani na waliokuwa wamechukua mamlaka ya utawala kwa niaba ya sultani Wawe ni wa kutoka Omani, ni wa mumu mwetu au ni Waingereza, walikwenda wakapita mipaka wakafanywa watakavyo. Lakini wakati wao wakifanya yale, kama ilivyo mpaka leo, wako watu ambao walikuwa wako kwenye hatamu za kuweza kuzungumza na hawakusema kwa sababu ya kutaka kujipendekeza kwa wale walio na mamlaka. Na haya ni makosa mengine tena. Iwapo Mwenyezi Mungu atatupa muda tuweze kukamilisha leo kuyazungumza, tutajaribu kiasi atakachotujalia tukamilishe. Kama hayakukamilika, tafadhali usikose makala yajayo. Andamana na mimi, jisajili kwenye ukurasa wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Shawishi, usishurutishe, washawishi wenzio na wao wajisajili kwenye ukurasa huu, kwa sababu yanayokuja ni makubwa zaidi kuliko ambayo ushasikia mpaka sasa. Nyaraka na kumbukumbu zilizoko zitakufanya ustaajabu sana na uelewe kwa nini hali iko hivi ilivyo, na wewe yale masuala yako ulionao, kwa nini tuko hivi, yataweza kujibika kwa njia rahisi sana, na utaweza kuelewa nani aliyesababisha wewe kuwa hivi ulivyo. Tukiangalia kwenye ushahidi ambao ni wa mumu humu ndani, utakuja uone ushahidi mpaka wa wakati wa miaka ya 50 na miaka ya 60, watu walipokuwa wanazungumza mustakbal, future ya mwambao wa pwani, nani waliusoza mwambao na majina yao yaangalie we mwenyewe, uangalie, je, hawa ni wageni au ni wenyeji pia, na wao waliteza dori kwenye kutufanya tuwe hivi tulivyo. Sikuzuiwe kulaumu utakaye, lakini napenda ufahamu kwamba huyu ambaye wewe wamlaumu hangeweza kufanya vile anavyofanya kama si hawa wenyeji wenzetu ambao walikuwa wao wamekwenda kinyume na wenzao. Wenzao wataka ndia hii ya kulia, wao wakasema la, si twapenda ndia hii ya kushoto. Na ushahidi ni kama nilivyokuonesha, na hapa ndipo ambapo pana tofauti ya kufuatilia makala yetu na makala ya watu wengine. Na wewe kama ni miongoni mwa wale wanaopenda kujibu maneno kibarazani au kimaskani, kwa hisani yako, kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, wata mambo hayo waweza na wewe jisumbue, tafiti, pata ushahidi, alafu eleza jambo, ujenge huja yako na kuivunda huja ya mwenzako bila kutukanana, bila kukejeliana, bila kutwezana hadhi, ili wanaofuatilia wao pia wasikufahamu vibaya na wakuwekea heshima yako vile vile, na watu wapate kustafidi, kufaidika kutokana na haya tunaojadili. Kwa leo mimi sitaki watu kuwa mbali sana, kwa sababu makala bado yanaendelea. Nawashukuru kwa kufuatilia kutoka nianze mpaka hapa tulipofika. Tafadhali usiwe mchoyo, waeleze wenzio na wao ujumuike nao tuweze kustafidi sote. Nyinyi mupate faida kutokana na tunayoeleza, nami nipate faida kutokana na dua zenu, kwa sababu hakuna zaidi ninalotaka isipokuwa maombi yenu, dua zenu kwa Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa mpaka tutakapokutana tena. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ukipenda, amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote.